Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Mchezo wa mpira unachezwa hadharani, watu wanauona, unaona ni kwa namna gani labda umekosea na ukaadhibiwa. Tukubali kwenye kufanywa makosa na tukaadhibiwa. Tusitoe lawama kwa sababu tu tumekosea sehemu fulani. Matola ni mtu wa Simba, yupo sana Simba. Kama ataendelea kubaki Simba hewala, kama ataenda timu nyingine hewala, lakini mimi nina imani naye, sina mashaka naye kwa sababu leo hii nenda kamtafute shabiki wa Simba, kamtafute mtu yoyote wa Simba ambaye amezungumza chochote kibaya kinachohusiana na Matola. Ushindi wa leo ni ushindi wetu. Tukifungwa amefungwa Matola au zimefungwa sababu za kocha. Tutoke huko, sisi tumeshatoka huko. Mimi nina imani na kila kiongozi ambaye yuko ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo binafsi yangu naamini kabisa ushindi wa leo ni wa kwetu sote na Matola pia akiwepo. Nawakumbusha kabisa wale ambao wanamtupia sana lawama Matola. Ni ushindi wa kwetu sisi na Matola pia akiwepo. Tukifungwa tumefungwa sisi sote na Matola akiwepo. Kwa hiyo tusitoe, tusijigawanye gawanye. Mimi babu yangu alisha kuniambia kwamba ili watu wakutawale lazima kugombanisha. Yaani wamitenge makundi then watakutawala. Kwa hiyo tusitafute mianya ya wapinzani wetu wakatugombanisha, wakatutenganisha kisha wakatutawala. Kwa hiyo tusiweke mafungu kwamba hii Simba ya leo hii iliyompiga mtu goli 3 hii ni yetu sasa, hii tunachekelea. Hii Simba ikifungwa hii ni Simba ya Matola na sabu za kocha na Chama, kwa sababu alikaa na mpira sana na mchezaji fulani, kwa nini alifanya hivi alifanya hivi? Hapana. Mimi binafsi yangu nina utaratibu wangu. Ninapokuwa nipo kwenye ghadhabu au ninapokuwa nipo kwenye maumivu, hata anifate nani tufanye interview siwezi kufanya, kwa sababu sisi watu wengine ni watu ambao tayari tumeshajenga imani kwa watu. Kwa hiyo unapozungumza wewe unawezekana ukazungumza kwa sababu tu una hasira, lakini kitakachokuja yale maneno yanaishi. Mwisho wa siku anaenda kuathiri watu wengine. Nimemwona shabiki mmoja wa Simba anasema Habibu Kyombo sio striker, sijui Kapama, nani Kapama. So yale maneno inawezekana amezungumza kuna wakati wa hasira, lakini yale maneno yanaishi, yanaenda kuathiri watu. Kwa hiyo watu waache hizi tabia. Hizi kamera kama huwezi kuzicontrol, kaa nazo pembeni. Watu wachie sisi wenyewe ambao tunaweza kuzicontrol, na tukiwa na maumivu tunajificha. Mimi binafsi sifanyage na mnaniona binafsi, kwa sababu nishafuatwa sana mechi ya juzi tuliofungwa na Yanga, sikufanya interview yoyote. Sio kwa sababu sikuwa siwezi kuongea, lakini najua nilikuwa napitia kipindi gani. Kwa hiyo mwisho wa siku nimeona kutulia na hili limepita, tunaendelea na burudani. Mlete mzungu, hatujamaliza. Ana hatari huyo. Asante sana.
Jezi usiku na mchana wanashinda wanavaa hivyo hivyo. Kwa nini? Hii jezi nyeupe nimeishaivaa saizi, inatakiwa iende dry cleaner, kesho irudi ivaliwe tena siku ya mechi. Wanashinda wanafua jezi usiku mchana, jezi haziishi mwilini. Sisi tunawambia hatuna shida nao. Tumeanza ligi sasa hivi, tutamhudumia mgonjwa kutokana na maradhi yake. Ukija na malaria utapigwa 3, ukija na kifafa tutakupiga 6. Hii ndio Simba. Kule nyuma hakuna ukuta wa Benini, watu wanasema ukuta wa Benini.
Ya
Ule sio ukuta wa Benini, ule ukuta wa Kafu. Ndio maana amekaa Mohamed Otala, amekaa pamoja na Enoki Inonga Baka.
Valani.
Leo tulikuwa tunawaonyesha pila kacholi, wataliona pila kachumbari, wataona pila biliani, wataona pila minyamanyama.
Ya
Kwenye viwanja vya mikoani tutawachezea pila kokoto, pila na afande, watachezewa mpira wanaotaka. Simba hatunaga mbambamba sisi. Sisi hatunaga mbambamba. Ndio maana nataka nikwambie kitu, ukitaka kuangalia thamani ya ukubwa wa Simba, kaulize jezi ya Simba. Ukienda sasa hivi utakuta watu wanauza 80,000, 70,000, lakini jezi zetu za majani ya chai unazikuta zimemwagwa tu mitaani, zinauzwa kama njugu. Huu ndio ukubwa. Brand hii ni kubwa sana Afrika.
Simba yo Sports Club.
Sisi ndio tunafanya mpira wa Tanzania uwe mkubwa. Tumeanza ligi leo, wakae kwa kutulia.
Jumamosi
Tunasema kunywa wana Simba, kunyweni mtori, nyama mtazikuta chini.
Watano anasema hizi ni kama nguvu za soda tu, kama nguvu za soda tu anasema.
Sawa. Kama umeangalia mechi yao ya juzi, wanasema sisi nguvu za soda. Sasa mechi ya juzi wanasema oh, refari alilala vibaya. Huo ni uongo. Tunajua michezo yao. Juzi walikuwa na kitafuta, na kwa mpira huu tutakutana kwa wakubwa wenzetu mwezi wa 9. Tunajua tu wa kwanza kushuka boti tunamjua. Tutakutana Nungwi, akipanda boti atakwenda, amepangwa na Wasomali.
na safari geti hii tunawafungia leo.
Sasa hivi hatuna shida. Waendelee kupiga kelele na jezi zao za majani ya chai, tutakutana.
Kwenye ligi wamekimbia kwenye ngao ya jamii, tutakutana mwezi wa 10. Hatuna shida sisi, wala hatuna vizuri, yani hatuna shida nao, sisi tuko vizuri. Una lingine?
Mupo kileleni vipi? Wawaletee makoti kabisa.
Nisikilize, huwezi ukasema huko kileleni. Tumeanza ligi, ndio maana tumekaa pale juu, tumempiga mtu kifurushi cha kutosha, tumekaa pale juu. Tunamwambia Kagera Sugar aje kwa tahadhari. Akija vibaya kwa Mkapa tutapiga 2, akileta ujeuri tutapiga 3, akiwa na kiburi zaidi tutapiga 4. Tunafunga ukurasa, tunatulia.
Neno moja kwa mzungu wenu Dejan.
Bana mchambuzi Halidi, habari za saizi?
Sure. Poa, mambo?
Fresh. Tunaona dakika 90 mchezo wa Geita Gold dhidi ya klabu ya Simba umezishuhudia.
Sure.
Kiufundi kipindi cha kwanza unafikiri mchezo ulikuwaje?
Oh, kipindi cha kwanza kilikuwa cha Simba kwa sababu kwenye kipindi hiki waliweza kupata matokeo na haya ni matokeo ya good selection ya mwalimu Zoran Mark. Angalia wachezaji ambao wamewachagua kwenye maingizo ukilinganisha na mchezo wa dabi ambapo walianza na wachezaji tofauti. Leo amekuja na option nyingine. Alikuwa anajua ubora wa Geita especially kwenye eneo la center defender. Kevin Yondani yuko very aggressive. Kwa hiyo alichokifanya aliutoa mchezo kwenye katikati ya uwanja, aliupeleka wide kwa maana ya kucheza kwenye flanks. Peter kwenye flanks ya kulia kushoto, Sako kwenye flanks ya kulia. Timu ikimbie iflow kutokea pembeni. Kwa sababu ubora wa Geita ulikuwa ni katikati ya uwanja, lakini pia alijua ubora wa Geita katikati ya uwanja. Okoyo pamoja na Yusuf Kagoma ni wachezaji ambao wanaweza kucheza na mpira. Alichokifanya yeye akauondoa mchezo katikati akaupeleka pembeni, na so far kwenye kipindi cha kwanza alifanikiwa kwa sababu flowing ya hao watu pembeni ya uwanja kukaweza kuwapa matokeo Simba.
Na namna ambavyo goli la kwanza lilifungwa kwa faulo, namna ambavyo imefungwa unaweza ukalichambuaje?
Ile ni akili. Okla ni mchezaji ambaye ni genius. Nimemfuatilia akiwa Bekum United pale Ghana, nimemfuatilia akiwa Al Merrikh Sudan, nimemfuatilia akiwa Al Hilal Sudan. Pia huyu ni mchezaji ambaye akili yake ni ya haraka mno. Kipindi Geita hawajafikiria kublock, yeye alishafikiria wapi mpira anauweka. Simple na uplace na kwa simple goal kwa Simba.
Na namna ambavyo Geita walikianza kipindi cha pili, lakini mwisho wa siku wakaruhusu pia magoli mawili, unafikiri kosa lao kubwa lilikuwa ni sehemu gani?
Kosa mwalimu alimtoa Mkude kwa sababu Geita walikuwa wanacheza na mid block defensive system kuzuia kutokea katikati. Mkude anapenda kukaa na mpira, kuhold mpira. Sasa mwalimu akagundua hiyo mistake ya Mkude kuhold mpira, aipeleke timu juu, akamuingiza Okla. Lengo ni kuivunja mistari ya ulinzi ya Geita. Uliangalia alipoingia Okla, Yusuf Kagoma akatoka kwenye system, lakini pia Okoyo akatoka kwenye system. Timu ikaanza kuflow. Mwisho wa siku umeweza kuona mabao yamekuwa rahisi, lakini pia mistake ambayo inafanywa kwenye defense ya Geita. Hii mistake niliona last season. Yondani ni mchezaji ambaye anapenda kugongana mara zote. Yeye silaha yake namba moja ni mkutane kwenye miili, mgongane. Kwa hiyo Okla alisoma na akili za mabeki wote wa Geita. Angalia ile movement ambayo aliifanya,